Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa. Hujambo, karibu kwenye SalamaNa popote pale ulipo. Asante kwa kuchagua sisi. Tunashukuru sana kwa feedback zote ambazo huwa mnatuletea na tunakushukuru pia kwa kutusikiliza. Mimi naitwa Salama, nakukaribisha leo kwenye SalamaNa HENRY Kulaya. How you doing my brother man?
Niko sawa, habari zako?
Umeshinda mtihani wa kwanza. Nimekusalimia Kiingereza, umejibu Kiswahili. Nimependa sana. Mzima?
Mzima kabisa.
Wewe ni moja kati ya watu ambao mimi na admire sana. Kwa sababu mara nyingi unakuwa uko chini ya maji, lakini vitu ambavyo unavifanya vinatengeneza dunia nzuri kwa ajili yetu sisi sote. Unajisikiaje kwa mimi kukwambia hilo swala? Na mimi ni mtu wa kwanza au umeshawahi kusikia kutoka sehemu nyingine?
Naweza nikasema labda sio mtu wa kwanza kusema, lakini sio watu wengi wanaona siku zote. Kama ulivyosema, ukiwa chini ya maji mara nyingi watu haoni. Au tuseme mfano mzuri, yule ndege anaitwa nani? Swan. Kiswahili chake nani? Mweupe hivi ni bata wa aina fulani.
Mimi najua mabata tu yani. Yes, bata maji.
Lakini bata maji. Sawa kabisa. Sasa bata maji, tofauti ya yule swan bata maji na wengine ni kwamba ukimuona swan anapita kwa amani sana. Lakini ungeweza kuingia chini ya maji uone miguu yake anapiga sana ili kuweza kusail. Sasa mara nyingi ukiwa katika, kama ulivyosema, chini ya maji, watu wengi wanaweza wasione zile jitihada. Kwa hiyo si kwamba wanapotezea, lakini ni kwamba inakuwa hatukujua.
Sawa sawa.
Na mimi filosofia yangu ya maisha na kikazi imekuwa ni hivyo zaidi, kwamba ni vizuri zaidi kuwa sio lazima watu waone chini ya maji, lakini ni mradi mambo yanaenda juu, basi ni vizuri. Kwa hiyo kwa wewe kusema hivyo au kutambua hivyo imeni surprise kwanza, lakini pia imenipa faraja na ni coming from you, kwa sababu I admire your work too. Kwa hiyo hiyo ni mwanzo mzuri wa interview, I think.
Asante. Sawa sawa kabisa.
Sikuitegemea, lakini nashukuru.
Tuishi humo kwa sababu hiyo ndo nafasi yako. Na leo nia na madhumuni ya kukuita hapa ni kwa sababu tunataka watu wengine pia wafahamu kile kitu ambacho umekifanya na umuhimu wako pengine kwenye taifa hili na tuseme Afrika na dunia kwa ujumla, kwa sababu ambacho unakifanya leo ni kitu ambacho miaka ya mbele zaidi pengine hata tukiwa sisi tumeondoka ndo watakiona, wataona jitihada zako ambazo uko unazifanya. So kwa kuanza, naomba ujitambulishe kwa mtu ambaye hakufahamu.
Jina langu ni Henry Kulaya, mimi ni mtaalamu wa elimu kimataifa na kitaifa. Cha msingi sana kuhusu mimi naweza nikasema ni mtu ambaye anaamini sana kwenye mambo ya kushirikiana. Kwa hiyo naamini kwenye tatizo lote, liwe dogo liwe kubwa, sio jambo la mtu mmoja. Siku zote kwa kushirikisha, whether iwe watu au iwe taasisi, kushirikiana kunaleta mafanikio kwa upesi zaidi kuliko kufanya vitu mwenyewe. Kwa hiyo shughuli zangu nyingi ambazo nazifanya na nyingi ambazo nimeshawahi kuzifanya nje ya nchi na ndani ya nchi, mara nyingi zilitegemea sana ushirikiano baina ya watu. Kwa hiyo filosofia yangu kubwa ya maisha binafsi na kikazi iko zaidi kwenye masuala ya collaboration, yani kushirikiana.
Okay. Wewe ni mtu ambaye kwa miaka mingi haukuwa hapa nchini, lakini ni mtoto wa Kitanzania, ni mbongo kabisa, Mchaga. Lakini maisha yako ya ujana mengi uliishi nchini Uingereza. Kwa kuanza nataka uniambie jinsi ambavyo ulikuwa. Ulisoma hapa primary na secondary na university, au ulisoma tu primary and then ukavutwa, ama ilikuwaje?
Sawa, kwa hiyo nilisoma hapa. Nilisoma Bunge shule ya msingi, nikaenda Forodhani, alafu nikaenda International School ya hapa Dar es Salaam. Alafu IST nilienda kwa scholarship.
Kwa hiyo lazima niseme hivyo kwa sababu hapana, mimi background yangu ilikuwa humble kabisa.
Wewe akishua. Okay.
Lakini kulikuwaga wakati huo sasa kulikuwa kuna namna fulani ambao walikuwa wanatoa scholarship kwa mwanafunzi labda mmoja au wawili kutoka kwenye shule zetu hizi
Za kiserikali.
za kiserikali. Kwa hiyo ilikuwa ni competitive process. Kwa hiyo mlikuwa mnaenda, kulikuwa kuna mitihani na interviews nyingi na participation, walikuwa wanakuja hata watu 200 kujaribu, kwa sababu of course hiyo ni ilikuwa top school wakati huo, nafikiri bado ipo, lakini kulikuwa hakuna international nyingi. Kwa hiyo mimi nilikwenda kwenye competitive process na nikapata scholarship pale ya kufanya IB course, International Baccalaureate. Kwa hiyo nilivyomaliza pale ndo nikaenda sasa Uingereza chuo kikuu. Kwa hiyo masomo yangu yote ya awali kuanzia primary, secondary mpaka A level nilikuwa hapa Tanzania.
Na ulikuwa vipi katika mazingira gani? Familia yako ni iko vipi? Ya watu wa aina gani? Wasomi au watu wa kawaida? Were they strict? Walikuwa wanahakikisha kwamba lazima uende shule ama ilikuwa like kaenda sawa, hajaenda it's all right?
Mimi naweza nafikiri katika hii interview labda nitarudia tena hii inspiration kubwa yangu kwangu ilikuwa mama yangu, kwa sababu mzee alifariki mapema nikiwa na miaka 10.
Pole sana.
Lakini alikuwa anaamini kwenye elimu sana. Nafikiri Watanzania wa mwanzo mwanzo kwenda Harvard University, yeah, alienda. Kwa hiyo siku zote tulikulia kwenye hali hiyo, na nakumbuka kwa muda mrefu sana tulikuwa tunawaza university inabidi tuende Harvard. Unawaza hivyo sio kifedha, lakini katika ile tu belief ya kwamba elimu ndo ufunguo, na kulikuwa kuna principles za namna hiyo. Na mama alipigana sana, tuko wanne kwetu, na mzee amefariki, mama nafikiri ana miaka 30 in the 80s ya Tanzania. Kwa hiyo humble beginnings na alipambana, lakini kitu kimoja alikuwa clear ni kwamba elimu is the only way out. Kwa hiyo mpaka kupelekeshea kupata scholarship na kutoka pale kwenda Uingereza, hizo zote zilikuwa zile jitihada za imani kubwa kabisa ya kwamba elimu ni nguzo. Kwa hiyo mpaka na kwenda Uingereza kufanya degree yangu ya kwanza mimi ilikuwa electronics na electrical engineering. Watu wengi hawajui hiyo kwa sababu nafanya zaidi kazi kwenye mambo ya elimu, lakini ilikuwa ni hivyo.
Ndiyo.
Kwa hiyo nilikwenda kwa sababu ya kufanya telecoms engineering. Kwa hiyo mimi ni telecoms engineer, na ilikuwa ndo mara ya kwanza wameintroduce degree ya Bachelor of Engineering, kwa sababu kabla ya hapo ilikuwa Bachelor of Science kwa kule Uingereza. Kwa hiyo mimi ni one of the first kufanya zile Bachelor of Engineering. Na wakati huo ilikuwa tulikuwa tunawaza kimaliza hii kufanya telecoms, kwa sababu kufanya electronics kila mtu ndo anajua, ndo miaka ya 90 za mwanzo. Kwa hiyo tunaanza tukirudi aidha TANESCO au TTCL. Na nakumbuka na rafiki yangu mmoja ambaye alikuja kupata TTCL akaja kuwa mkurugenzi mkuu, tulikuwa wote kule wakati huo, na maongezi yetu mengi tukiwa wanafunzi alikuwa kusema, bwana mimi nitakuwahi wewe, tukirudi tunaenda kuchukua TTCL kwa sababu tunapata degree ambayo hata kwa kule Uingereza ndio ilikuwa ndo cohort ya kwanza kufanya.
Yeah.
Kwa hiyo maisha yana namna yake, sio kwa sababu unaanza upande huu, wakati naondoka mimi tunawaza TTCL labda na TANESCO kwa miaka ile, kwa sababu electrical electronics engineering ndio course niliyoifanya, lakini mambo yakaja kubadilika sana huko baadaye.
Okay. Kitu gani kilifanya mambo yabadilike, Henry?
Zaidi ni swala la kujitambua. Swala la kujitambua, kwa sababu mimi nikiangalia miaka mingi sasa imeshapita, labda zaidi ya 30 wakati naondoka, au kwenye miaka 30 hivi takriban. Sasa wakati naondoka hapa, kwa nini nimesoma engineering? Nimesoma engineering kwa sababu nilikuwa naweza masomo ya sayansi. Mama yangu alitaka niwe daktari, lakini nisingeweza kuwa daktari, ingawa nilifaulu sana biology na nilianza Tambaza kabla sijaenda international school, nilifanya PCB. Lakini kwa kujitambua mwenyewe ndani kwa ndani nilijua kuna mambo fulani ambayo yanahitajika kwenye udaktari ambayo nisingeyaweza mimi binafsi, sio sana taaluma ya udaktari, lakini actually functions za udaktari. Kwa mfano mimi siwezi hata kuangalia damu, siwezi, iwe yangu iwe ya mtu mwingine. Kuna vitu fulani vitu vya namna ile ambavyo ni standard kwa daktari. Kwa hiyo engineering ikawa kama ni alternative ya pili, kwa sababu na hii nafikiri nitaongelea zaidi katika masuala ya mchango wangu kwenye kusaidia elimu. Kuna kitu kimoja ambacho tunawaza kwamba aidha unakuwa daktari au labda unakuwa engineer, labda unakuwa accountant, labda unakuwa lawyer. Kuna zile profession tano ambazo kila mzazi alikuwa labda anampush mtoto wake kwa wakati huo.
Pilot.
Pilot hizo, kwamba pilot ambaye nilishindwa kwa sababu siwezi height. Hiyo nayo ilikuwa kitu kingine nacho nilikuwa nataka kukifanya. Lakini siwezi hata kusimama nje ya balcony ya ghorofa ya 4, ingawa mimi nimekulia ghorofani. Kwa hiyo kuna vitu fulani unajua siwezi hata kama nitaweza kufanya masomo yake. Kwa hiyo nilikwenda kufanya engineering kwa sababu hiyo zaidi kuliko mimi mwenyewe kuwaza kwamba hiki ndio ninachokitaka kukifanya. Kwa hiyo mabadiliko yalitokea hapo.
Sawa sawa.
Nafikiri muda ulivyokuwa unakwenda na mfumo wa elimu ambao unakufanya utafakari na kuwa guided zaidi kwenye career, na nilivyozidi kwenda kwenye safari yangu ya elimu, nikaanza kupata nafasi sasa ile self reflection, kufikiria kwamba je, mimi nataka kitu gani? Na hapo nimesha maliza, nimesha graduate kama engineer na nimeshapata kazi British Telecoms, lakini najiona kabisa kwamba ule sio wito wangu. Huwezi kuamini, lakini kitu kilichonifanya nika switch, nikarudi tena university pale kufanya degree nyingine ya postgraduate ni mke wangu, kwa sababu aliniambia, "Wewe unapenda sana sauti yako." I think it's a sarcastic way of saying I talk too much, na I think watu wengi wanasema hivyo, lakini miaka hiyo sikumuelewa actually. Akanambia, "You love the voice, the sound of your voice. Umefikiria kuwa mwalimu?" Nikamcheka sana, mimi ni mwalimu? Akasema, "Lakini you probably be a good teacher kwa sababu unapenda sana kuelezea vitu." So the rest is history. Nimeenda kuji-enroll kuingia kwenye postgraduate ya education Nottingham University. Nakumbuka nimeenda ili kwamba wanikatae. Sikwenda kwa sababu nilikuwa naona kwamba yeye naendaje kufanya vitu vya education. Kwa hiyo mimi nilikwenda nikifikiria kwamba wataniambia, "Ah, bwana, wewe hujafanikiwa," kwa sababu naye ina process, uingii kwa kuingia tu na kuinterview na vitu kama hivyo. Alafu nirudi tu nimwambie mke wangu kwamba nimeenda bwana, lakini wamenikataa, ili asiendelee kunipush na kile kitu. Lakini nikakubaliwa. Kwa hiyo nikaenda na nikaanza ile course. Na cha kuchekesha zaidi ni kwamba kwa kwenda kufanya ile course ilibidi niache kazi. Kwa Uingereza ile course ilikuwa zaidi kwamba wanataka wakuone darasani. Kwa hiyo nakumbuka kabisa kwenda nilikuwa nawaza, sasa hawa wanafunzi wataweza kuniita hii Mr. Kulaya wataweza kui pronounce kweli? Kwa hiyo nakumbuka nilienda nikawa nasema mimi naitwa Mr. Michael, kwa sababu Michael ni jina la baba, jina la kati. Alafu baadaye tutor yangu alikuja kuniambia, "Mbona nimekuja kucheki, wanakuja kuinspect. Mbona wanakuita Mr. Michael? Sio jina lako." Nikamwambia, "Ah, mimi naona ili Kulaya hawataweza kulitamka labda na vitu kama vile." Akasema, "Sio mjinga, kwanza ni rahisi sana. Alafu ndio jina lako. Huwezi kubadilisha." Basi kwa hiyo yani kuna vitu fulani nilijifunza katika ile course, lakini maisha yangu yalibadilika kabisa hapo. Hapo ndo naweza nikasema ilikuwa turning point, kwa sababu nikajigundua sasa kwamba wito wangu uko wapi, na nikajua sio hauko kwenye mashine.
Sawa.
Nilikuwa naweza engineering, nafanya telecoms engineering, kuandika mpaka kesho naweza, na bado ni member wa International Institute of Electrical and Electronics Engineers in England, IEEE. Bado nipo na ninaweza kupractice, lakini sidhani kama nitarudi kule.
So baada ya kumaliza sasa kozi yako, kazi yako ya kwanza ilikuwa ya cheo cha juu ama ilibidi uanzie chini kwanza?
Swali zuri, kwa sababu nilikuwa nataka kuigusia hiyo kwamba moja ya vitu wakati mke wangu anasema unatakiwa uende kwenye teaching, kitu cha kwanza nilichokuwa nawaza ni kwamba unaelewa kwamba nitapoteza nusu ya hela ambazo nazitengeneza sasa hivi. Kwa hiyo mshahara wangu si ulikuwa 30,000 pound labda kwa mwaka kwa wakati huo, lakini mshahara wangu wa kwanza kwenye teaching ulikuwa 16,000 pound. Kwa hiyo nilipoteza literally 50% of the income. Lakini cha ajabu sasa, na kwa kazi yangu ya kwanza niliyopata, ambayo kwa wakati ule na hata sasa hivi ukiingia kwenye ualimu hata kozi haijaisha unaweza ukawa umeshaajiriwa, kwa sababu kuna demand kubwa sana na wana value sana walimu kama unavyofahamu. Kwa hiyo ingawa unaweza ukawa umeanza chini, lakini haichukui muda kupanda, kwa sababu kuna zile increments za kila mwaka na kutegemeana na bidii yako, basi mambo yanaweza yakaenda. Haiko linear kwamba mshahara utaongezeka kwa milioni 1 kila mwaka. Inaweza kuongezeka hata kwa milioni 10 katika mwaka mmoja, kutegemeana na unachofanya. Na mimi kwa bahati nzuri nilichofanya, nilikuwa natumia zaidi ile uhandisi wangu, ule ujuzi wangu wa engineering, kwa sababu unajua engineering imekaa zaidi kwenye problem solving, ni kutatua matatizo kwa kutumia ubunifu na vitu kama hivyo. Kwa yale matatizo yaliyoko kwenye ufundishaji na ujifunzaji, teaching and learning, mimi nilikuwa na approach kwa kutumia engineering yangu. Na kwa sababu tuko kwenye nchi ambayo ilikuwa inataka sana mambo ya innovation na technology, hii technology inaweza ikatumika vipi kwenye kusaidia hapo. Kwa hiyo nikajikita zaidi kwenye mambo ya tunatumiaje technology kuboresha ujifunzaji na ufundishaji. Sasa pale ndio ilisababishia, nafikiri mimi nilifanya mwaka mmoja, mwaka wa pili nikawa mkuu wa kitengo. Na mimi nilitrain kama mwalimu wa hesabu na nilikuwa na IT background na engineering.
Kwa hiyo nikawa natumia sasa IT kwenye kufundishia hesabu. Mimi kazi yangu ya kutoka shule moja kupelekwa nyingine nilipewa kwenye ngazi bila hata interview. Kwa kazi nilizofanya, kwa sababu kuna shule fulani nataka tukupeleke na utakuwa mkuu wa department. Kwa hiyo nakumbuka kumpigia mke wangu nikamwambia, huwezi kuamini, yani mshahara wangu wa engineering unarudi na sijamaliza hata mwaka mmoja kwenye teaching. Na ilinifungua sana macho kuhusu kutokufanya vitu kwa kudhani kwamba unajua ngazi, yani umezoea kwamba ngazi ya kwanza, ya pili, lakini usisahau kwamba unaweza ukanyoosha miguu ukapanda ya nne, hata ukapanda mbili mbili au tatu tatu.
Sawa sawa.
And I think sometimes tunajilimit sana kwenye vitu tunavyofanya kwa sababu tunaona hapa itanichukua miaka 10 kufika hapa. Kwa hiyo basi nikawa nakwenda hivyo. Kwa hiyo haikuchukua muda, I think miaka miwili baadaye nikaingia kwenye senior leadership team sasa, ambapo unakuwa assistant principal. Nikapanda nikawa deputy principal, baadaye nikawa full principal, ambapo ni vyeo ambavyo mpaka leo, mpaka kesho ukienda hata kufanya takwimu za Uingereza kwenye kuongoza elimu, watu weusi hawako wengi.
Henry, binafsi mtu anapokuambia kwamba una uwezo growing up, unajiona kwamba huyu labda wanasema tu, lakini jinsi ambavyo unazidi kuwa mtu mzima, unavyozidi kukua, ndo unajua kabisa kwamba bwana, you know what, yani naweza. Sawa, eh? Hapo ndo una confidence inazidi kuwa zaidi na unakuwa bora zaidi kuliko ambavyo ulikuwa kwenye miaka ya nyuma wakati unaanza. Kwa kijana ambaye anakuangalia sasa hivi, ambaye yupo nyumbani tu ametulia, hajajiamulia anataka kusoma nini, pengine ndo amemaliza form 6 anataka kwenda uni, course ambayo anaitaka, labda anataka kuwa lawyer, amepigwa chini kwa sababu watu wameshatimia. Kitu anatakiwa asikilize nini ndani yake ili ajue kwamba hii ni kwa ajili yangu?
Mifumo yetu kwanza ya elimu, yani lazima tuwe tuna wale watu ambao mwalimu anatakiwa afundishe, ana pressure za kufundisha, ana pressure za kuhakikisha watoto wanapasi mitihani, na anajua kusema tena walimu inakuwa ngumu kwa sababu inakuwa kama tuwape mwalimu majukumu mangapi sasa. Lakini kuwa na ile element ndani ya education system yetu ya kitu kinaitwa career guidance, yani ule mwongozo wa uende wapi level ya chini, yani isikae kwenye form 6 kule, kwa sababu ushaenda mbali sana ukifika form 6 kusema naenda chuo. Kama hapo unaponiambia wewe mtu kaenda labda pengine hata yuko chuo, lakini ikikaa kwenye level za chini za kuangalia uwezo wa mtu na hata wale ambao wanaweza kila kitu bado unaweza ukafanya namna. Kuna namna ambayo kwenye career guidance kuna tools fulani zinaweza zikakusaidia ku fine tune ile. Mtu ambaye anaweza akaimba, akarap, akafanya kucheza, akafanya mwisho wa siku akacheza na mpira, akafanya na akawa pia academic, wapo. Lakini mwisho wa siku kuna kuchagua uende wapi, wapi wewe ni strong zaidi. Most importantly, wapi wewe unapenda kuwepo zaidi bila shinikizo. Kwa sababu unajua hivi vitu vinaogopesha kwamba what if I make a wrong move. Kila binadamu ana hiyo. Kwamba what if, what if. Sasa zile what if unaziua kwa kumpa mtu mwongozo tangu akiwa mdogo.
Umenijibu vizuri. Sasa kuna picha nishai kuona za wewe ukiwa pamoja na Prince Harry, enzi hizo wakati ulipokuwa principal kule nchini Uingereza. Ile academy ilikuwa inaitwa Nottingham Academy.
Nottingham Academy.
Jamaa alikuwa anakuja kabisa nini. Unadhani kwa mitihani ambayo ulipigana nayo, kwa namba ambazo ulikuwa unashindana nazo, kwa umri ambao ulikuwa nao na cheo ambacho ulikuwa nacho, ndo pengine kilimvutia yeye kuwa anakuja sehemu ambayo unafundisha kwa sababu ya filosofia yako na methods ambazo ulikuwa unazitumia, au nadhani ilitokea tu kwamba pengine alikuwa sehemu hiyo kwa wakati huo ndo maana mkawa washikaji?
Nafikiri ni katika vyote ulivyovitaja hapo kwa namna moja au nyingine vilimshawishi yeye kuja kuniona mimi. Kwa hiyo actually yeye ndo he reached out to me, sio kwamba mimi nilimfuata. Kama unavyojua mimi nilikuwa sina means zote za kwenda kumtafuta mjukuu wa Malkia namba 6 kwenye ile lineage, alafu nimwambie bwana hebu njoo unicheke.
Sawa sawa.
Nisikuwa na power ya hivyo. Ila kilichotokea ni kwamba yule yeye Prince Harry alikuwa ana passion kubwa sana ya kuwasaidia watoto ambao wametoka kwenye familia Zenye, sitaki kusema duni, kwa sababu mara nyingi nikisema kuna umaskini Uingereza watu wanakuwa ngumu kuprocess kwamba inakuwaje ni nchi tajiri alafu iwe na maskini, lakini kuna watoto kwenye viwango vile. Kuna zile level tunasema social economic deprivation ambayo ni unaweza kusema ni umaskini kwa wao, jinsi wanavyo define kwa parameters zao, pengine tofauti na umaskini wetu, lakini kwa pale relatively speaking ni umaskini.
Sawa sawa. Ni umaskini.
Sasa shule niliyokuwa nafundisha mimi, ambayo nilikuwa principal, ilikuwa ni academy kubwa kuliko zote Uingereza in terms of ile namba ya wanafunzi zaidi ya 5,000, na ndio kwa wakati mmoja, sasa hivi sijacheki maana nimeondoka miaka 3 sasa, ilikuwa ndo kubwa kwenye Western Europe pia. Kwa hiyo Europe na Uingereza ilikuwa the largest school. Kwa hiyo ilikuwa ni project moja tuliifanya, tukawa tunasema hivi, tukichukua watoto wote kuanzia tukikuchukua ukiwa na miaka 3 pre-primary, alafu tukakushikilia mpaka una miaka 18 ukaenda university ukimaliza pale, au chochote unachotaka kufanya ukimaliza, inamaanisha utakuwa una haja ya kwenda shule nyingi nyingi kuwajua watu wengi wengi, walimu wengi na style. Na sisi tutakuwa tunakujua wewe kuliko mtu mwingine yote zaidi ya mzazi wako, kwa sababu tumekaa na wewe tangu una miaka 3 mpaka 18, pengine tutakusaidia zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tuna hiyo theory tulikuja nayo, tukaipitch kwa government, government ikakubali, ikasema sawa kama experiment, na ikawa very successful. Kwa hiyo mimi nilikuja kuwa principal. Kwa hiyo nia yetu sisi tulikuwa tunaamini kwamba hata utoke kwenye background gani, kama tukikupa environment na watu ambao wanaamini, ambao wana high expectations for you, utatoboa. Hiyo ndio ilikuwa imani yetu sisi. Kwa hiyo sasa kilichotokea ni kwamba Prince Harry yeye ana foundation yake, sio Royal Foundation. Kwa hiyo wao nao wana imani hiyo kwamba hata kama naye zaidi alikuwa amebase kwenye violence, yani kwamba is a crime, watoto unajua vijana tayari wanauza drugs, wanauana, vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye alikuwa zaidi kwenye hiyo, hasa mambo ya knife crime. Na pale kwenye ile shule yangu kulikuwa kuna ndo area hizo hizo ambapo matukio ya namna hiyo yanatokea. Sasa swali lake kubwa lilikuwa inakuwaje? Kwa hiyo anaka project fulani mpaka music, kwa sababu mtu wa hip hop sana, tutaigusia baadaye, watu wengi hawajui. Na anaandika bars, na nilipokutana naye mara nyingi nilikuwa namwambia hembu rusha na mimi nikurushie. Kwa hiyo alikuwa anapenda sana. Sasa yeye alikuwa pale mpaka studio alikuwa nayo. Kwa hiyo wale watoto kwanza, tunafanyaje ili watoto wasitoke jioni wakawa hawana tu cha kufanya, wakaanza kufanya mambo kama haya ya crime. Sasa yeye akawa anauliza, hawa watoto wengi watakuwa wanakwenda shule hii, lakini huku haya matukio hayatokei shuleni. Nani principal hapa na nani anafanya kitu gani? Kwa hiyo nafikiri watu walimwambia. Na watoto wengi waliokuwa pale asilimia kubwa walikuwa watoto weusi. Kwa hiyo hiyo ndio iliwaanzisha sasa yeye kuja akasema nataka kumuona. Kwa hiyo watu wake ndio walimleta kwangu. Kwa hiyo akaja. Sasa nilivyokutana naye, unajua hii ndio wanasemaga sometimes ni kama wanasema damu zinapatana. Yani we hit it off straight away. Kwanza wote ni Henry, unajua sio Harry. Jina lake ni Henry, yule ni Prince Henry, ile Harry ni nickname. Kwa hiyo tukakutana kwanza. Kwa hiyo joke yetu ya kwanza ilikuwa kwamba sisi wote ni Henry. Kwa hiyo tukaanza kuelezeana philosophy yetu, imani yetu na imani yake. Tukawa almost kila kitu. Kasoro tu mimi ni educator, yeye yuko zaidi kwenye ile community zaidi, lakini mwisho wa siku shule ni community anyway. Na kuna kitu moja mimi nilikuwa nawaambia, mimi shuleni kwangu na principle moja kwamba kila mtoto humu ndani awe na angalau mtu mzima mmoja ambaye anamwamini kumwambia kitu chochote.
Sawa sawa.
Awe mmoja tu, wakiwa wawili, watatu, wanne, walimu wote sawa, lakini awepo hata mtu mmoja aweze kumwambia bwana, kuna mtu ananirecruit kwenda kuuza drugs, au kuna mtu ananisababisha niwe natembea na weapon. Uweze kumwambia yule bila kuogopa kwamba bwana, nitaitiwa polisi na vitu kama hivyo. Na yeye akawa anasema anataka hiyo. Kwa hiyo tukaanza ku exchange ideas za namna na yeye ataipelekaje kwenye community.